Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umetoa shukrani kwa uongozi ama kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa kwa vyombo vya habari, klabu ya Yanga inatoa shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ na waandaaji wa michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa kuipa nafasi ya kushiriki michuano hiyo muhimu na ya historia. Yanga inatambua na kuthamini michuano hiyo na kwa namna ya kipekee tunawapongeza SMZ na waandaaji kwa kuendelea kuiboresha kila mwaka na hatimaye kuwa tija kwa soka na historia ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kwa kutambua umuhimu wa mashindano haya, Yanga Sports Club msimu huu tulidhamiria kuleta tija. Bahati mbaya tumetolewa kwa mikwaju ya penalti, jambo ambalo linaonyesha dhahiri nia yetu ya ushiriki wenye tija msimu huu. Yanga kama klabu tunayaheshimu sana mashindano ya Mapinduzi, kwani ndiyo pekee yanayotukutanisha pamoja kama taifa na kutoa tafasiri ya muungano wetu hasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo tunatarajia kuendelea kushiriki michuano hiyo kwa miaka ijayo. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na Dr. David Ruhago, katibu mkuu Young Africans Sports Club. Hiyo ni taarifa kwa vyombo vya habari, ichukue kama ilivyo. Na Young Africans ambayo tayari imeshakwisha kutolewa kwenye michuano hiyo ama kwenye mashindano hayo ambayo yanaendelea pale visiwani Zanzibar. Mbele ya kocha wao mpya mzungumzia Luc Eymael ambaye pia ameonyesha kutokufurahishwa na matokeo ambayo Young Africans waliyapata kwenye mchezo ule, na amezungumza kuhusiana na matokeo ambayo timu yake iliweza kuyapata. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Haya, mimi niko poa kabisa kuweza kukusambazia upendo wa taarifa na ripoti mbalimbali. Hii ni gridi ya taifa ya taarifa zote za kimichezo kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Tumeanza na taarifa kwa umma ambayo klabu ya soka Young Africans wameweza kuitoa baada ya timu hiyo kuweza kung'olewa kwenye michuano ama kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea pale visiwani Zanzibar, na tayari wameshakwisha kurejea hapa jijini Dar es Salaam, na bahati ambayo haikuwa nzuri kwa upande wa Young Africans. Hivyo Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar ndizo ambazo zinaenda kucheza kwenye fainali ya michuano hiyo yenye historia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, ambayo pia imekuwa ikifanyika kila mwaka na imekuwa na ushindani wa hali ya juu. Young Africans ilipigwa ama ilitolewa kwenye mashindano hayo mbele ya kocha wao mpya mzungumzia Luc Eymael ambaye aliitua mapema sana siku ya juzi na alijiunga moja kwa moja na kikosi ama alifikia pale visiwani Zanzibar. Kocha Mbelgiji ambaye ametokea Black ya pale nchini Afrika ya Kusini, nazungumzia Black Leopards. Na kocha mpya wa Yanga kufurahishwa na matokeo ama na timu yake kutolewa mapema katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi, na akasema kwamba hataki timu kuona inadharauliwa. Eymael amesema kuwa bado hakuelewa kwa nini Yanga hakupanga kikosi kamili hasa katika mchezo wa nusu fainali. Kocha huyo Mbelgiji amesema kuwa alitegemea katika hatua ambayo timu ilifikia alitaka kuona kikosi kamili kikitumika na sio kujaribu, lengo likiwa ni kuweza kulinda jina na heshima ya klabu kwa ujumla. Amesema kwamba hataki kuona Yanga inadharau timu yoyote pinzani na kwamba kila mchezo kwao utakuwa na uzito mkubwa. Hata hivyo, kocha huyo amesema kwamba yapo mambo kadhaa ambayo ameyabaini kwa wachezaji aliowaona na sasa anataka kuweza kuzungumza nao kwanza na kuongeza kwamba atakutana nao rasmi na wachezaji wake mara baada ya kurejea hapa jijini Dar es Salaam na kuanza mikakati ya kuanza kazi kwa kasi katika ajira yake mpya hiyo ambayo ameweza kupatiwa na mabosi wa Young Africans. Kocha huyo ambaye aliitwa siku ya juzi na akafikia visiwani Zanzibar kabla ya kupandishwa ndege nyingine kwenda ama kurejea hapa nyumbani tena jijini Dar es Salaam, na pia aliweza kushuhudia pambano la nusu fainali ya Mtibwa ambayo alipiga dhidi ya Young Africans kwenye Mapinduzi Cup siku ya juzi saa 2:15 mchezo ambao ulianza. Mayele amekuja kukamilisha mazungumzo na klabu ya Young Africans kabla ya kuweza kusaini mkataba wa kuweza kukinoa kikosi hicho, na taarifa ambazo zipo ni kwamba amepewa kandarasi ya miezi 18, ni takribani mwaka mmoja na miezi 6 hivi kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa, na amekuja kuchukua nafasi sasa ya Mwinyi Zahera aliyefukuzwa mwezi Novemba mwaka 2019 na nafasi yake ilikuwa ikishikiliwa na Chazi Boniface Mkwasa, master kikosini Young Africans. Lakini pia kocha huyo ambaye ameshuhudiwa akitua hapa jijini Dar es Salaam na nafahamu alitokea Afrika ya Kusini, aliambatana na mkurugenzi wa GSM amzungumzia Engineer Hersi Said, wakishuka uwanja wa ndege kisha waliunganisha ndege nyingine kwenda pale visiwani Zanzibar. Kama ulikuwa pia ufahamu, kocha huyo ni mmoja kati ya makocha wakubwa Ulaya mwenye uzoefu wa kuweza kufundisha soka la Afrika. Alishawahi kutoa mataji kadhaa akiwa na timu tofauti ya Afrika katika nchi za DR Congo, Gaboni, Afrika ya Kusini, lakini pia kwa majirani zetu hapo nchini Kenya. Pia ni mmoja ya makocha aliyewahi kuwanoa wakali ambao wanatamba sasa hivi duniani kama Eden Hazard, Axel Witsel, lakini pia Logan Bale, lakini amemfundisha Galum Gilet, lakini Christian Benteke na wengine kutoka huko nchini Ubelgiji. Hata hivyo, kocha huyo aliyezinoa timu kadhaa maarufu na akiwa pia na sifa moja tu ya kutokuwa na uvumilivu kama akizinguliwa, hasa kwenye masuala ya mkwanja, huwa achelewi kupepesa zake, kusepa zake na kuweza kuachia timu hata kama ipo kwenye nafasi ya kuweza kubeba ubingwa. Mara baada ya kuweza kutua hapa jijini Dar es Salaam, mahojiano ambayo aliweza kufanyika mafupi, kocha huyo aliyedai kwamba amekuja kusaini mkataba wa miezi 18, na ndivyo taarifa ambavyo imetoka, huku akidai pia anaelewa soka la Bongo na hasa wapinzani wao wakuu wa Yanga, azungumzia Simba ambao wanaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Alizungumza Luc Eymael kuhusiana na soka la hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuhusiana na Simba kwa ujumla. Ninaamini nitakaa kwa muda mrefu katika timu hii kutokana na hawa wadhamini ambao nimezungumza nao mpaka kukubaliana nao na wana mpango endelevu, na tumekubaliana watakuwa wakinipatia kila kitu kwa wakati husika. Amezungumza kocha huyo na kusema kwamba kuhusu Yanga nimeifuatilia kabla ya kuja hapa na kugundua kuna mambo madogo madogo ambayo natakiwa kuweza kuyaboresha na kuyaongeza yale yaliyokuwa ya msingi ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia kuhusu Simba nimewafuatilia na kuwaona wakicheza katika mechi ya watani. Kwa maana hiyo kwangu haitanisumbua kwa vile nimeshawasoma vya kutosha. Pia niwatoe hofu mashabiki, hata mshambuliaji wao hatari Meddie Kagere nimewahi kumfundisha wakati nikiwa Rayon Sports. Kwa hiyo wasiwe na shaka kuhusiana na hilo. Ni baadhi ya vile ambavyo amevizungumza kocha mpya wa Young Africans, lakini pia rekodi zake mbalimbali nzuri Afrika kwa klabu mbalimbali alizofanikiwa kuweza kupata mataji katika nchi alizofundisha na kuziweka klabu hizo katika mazingira mazuri katika msimamo ya ligi za huko kwao. Mbali ya AS Vita DR Congo, AFC Leopards ya Kenya, El Merreikh ya Sudani. Mbelgiji huyo amewahi kuifundisha pia Polokwane City na Free State zote za Afrika ya Kusini. Kocha huyo ambaye amejenga heshima yake katika soka la Afrika Kusini baada ya kubadilisha Polokwane kutoka kuwa timu ndogo na kuwa timu ya tishio kabla ya kutoa ubingwa wa kombe la Nedbank akiwa na Free State Stars kwa mwaka 2017. Kocha Luki mwenye leseni ya UEFA Pro na leseni ya A ya CAF aliingia kuweza kufundisha soka Afrika mwaka 2010 ambako alianza kwa kuiongoza AS Vita na kufikia raundi ya pili ya ligi ya mabingwa. Pia aliweka rekodi ya kushinda mechi 23 za mashindano yote kabla ya kuachana na klabu hiyo mwaka 2011. Mei 2011 alitimkia Gabon na kujiunga na Misel ambayo aliongoza kutoa ubingwa wa nchi hiyo kwa mwaka 2012. Aliweka historia kwa kuisaidia timu hiyo kufuzu kwa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa, pia kucheza hatua ya 16 bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Pia aliwasaidia wachezaji wengi kwenye kikosi hicho kuitwa timu ya taifa ya Gabon pamoja na mchezaji mmoja kusajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili FC Rostov inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Urusi. Pia Mbelgiji huyo amefundisha na ukanda wa Afrika Mashariki akiongoza AFC Leopards ya Kenya kwa mwaka 2013 kwa kuinusuru kushuka daraja pamoja na kufuzu kwa kombe la shirikisho Afrika mwaka 2014. Pia aliwapa ubingwa wa kombe la FKF Presidency Cup na Januari 2014 aliitimkia Rwanda na kujiunga na Rayon Sports na kuisaidia kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya nchini Rwanda wakiwa walikusanya alama 34 kati ya 39 katika msimu wa mwaka 2013 na 14. Mbali na timu hizo pia amefundisha JS Kairouan ya nchini Tunisia, lakini pia akaisaidia kuweza kumaliza katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi ikiwa ni nafasi yake ya juu zaidi kwa msimu wa mwaka 2013 na 14, na akajiunga na Al Nassr kabla ya kutimkia Sudani ambako alijiunga na El Merreikh na baadaye alitimkia Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni kocha ambaye anatajwa kuja kuleta ushindani ama kuja kuleta mabadiliko kikosini Young Africans, na tutarajie kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambavyo amesema kwamba atahakikisha kwamba timu hiyo inashiriki kwenye michuano ya kimataifa licha ya kwamba ameikuta haiongozi ama haipo kwenye uongozi wa ligi kuu, na atahakikisha pia wanamaliza kwenye nafasi nzuri ili waweze kushiriki katika michuano ya kimataifa kama kawaida. Kwa hiyo ni baadhi tu ya vitu vichache ambavyo ameanza kuvitazama na kuvizungumzia kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans. Yache maoni yako ni yapi? Lakini pia nikukumbusha tu jiunge kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zote mbalimbali ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo.